Watu wangu mkoaje? Yeah. Huyu madam alikufiwa na mamake akiwa around 7 years old. Na she was the only child in the family. And of course the girl. Na akabaki na budake. Kubaki na budake walistruggle sana sana sana. Buda kustruggle kulea kadota na kufanya kazi na making ends meet. Msichana kang'ang'ana, haku let down. Haku let down. Alipigana kabisa. Akamaliza primo, wakasukuma akaenda kole. I mean, akaenda high school. High school alienda wapi? I think shule fulani inaitwa Ngandu Girls. Kitambo kidogo. Kasukuma pale Ngandu Girls, saa zingine anafukuzwa home nini, shule, school fees, lakini walipigana. Walipigana na kidogo msichana pia alikuwa understanding sana. Alikuwa anajua budake ana struggle na madhake hayuko. Walimwacha. Saa zingine alikuwa anakumbuka analia tu, lakini ni hali ya maisha. Saa zingine life is just not fair. Yeye na budake wakang'ang'ana. Kumaliza form 4 msichana alipita. We, unfortunately, msichana kumaliza form 4, budake suddenly akakuwa mgonjwa. Kuwa mgonjwa, hii sickness haikuwa inaenda na haikuwa inamuua. Ilibaki msichana asiende kole. Ilibaki msichana akuwe akisaidia budake hapo. Msichana alipata kajob hapo mahali karibu kwa Katao. Kajob tu kawaida mahali tao kwa maofisi. Alibatisha akapata kajob not well paying. Lakini ilibidi akae na budake. Kumbaia madawa, kwenda hosi, kutake care of him. Budake alikuwa anaweza kusimama, akishikiliwa mkono anatembea anaenda choo, na alikuwa na communicate. So haikuwa ile mbaya ati ana have kumuosha, ana have kumnini. Yeah, well, though, buda sijui ni aje. Ugonjwa ilienda for over 2 years. Walisukumana. Naenda hosi, doki anasema hivi, mwingine anasema hivi, mwingine vile. Ikakuwa mara wengine wanasema si ugonjwa ni deficiency fulani. Ikakuwa buda alikuwa anatetemeka na anashindwa na kutembea mwenyewe vizuri. Saa zingine alikuwa na in pain, na pain ingine ni kama arthritis lakini extreme. Na hii ugonjwa ikuwa ienda mahali. But after 2 years, I guess hii ugonjwa doki walisema ili develop mpaka ikampatia heart attack. I don't know. Kupata heart attack 2 years, buda akadai. Msichana akabaki peke yake, hajaenda kole. Kanyumba hapo ni kamawe lakini ni kadogo huko kwa gishagi fulani hii area ya Central. So hakuwa mbali na kwenye alienda high school. Na wana kashamba hapo. Kalikuwa maybe kashamba kadogo ka around 2 acres hivi tuseme. Kalikuwa ka 2 acres. Hiyo si shamba ndogo Central Province by the way. Hiyo shamba ni kubwa. Ka unaishi Central Province na uko na shamba ya 2 acres, uko mbele. Kwanza kama iko karibu na Katao, uko mbele. But hawakuwa na kakitu, but shamba ilikuwa. So after that ilibidi msichana aende kwa anko yake wapi? Nairobi. Kwenda Nairobi hakukaa sana. Anko yake alimhook up akamwambia, wewe enda USA, makazins zako wako huko, enda uwajoin. Hey, akaandikiwa letter graduation fulani, akaland huko kama visitor. Visa ilipatikana. Kuland huko kama visitor, akaenda akasettle down, makuzo akamsaidia. Hizo enzi kusettle haikuwa ngumu kama siku hizi. Within 2-3 months msichana ashapata license yake na ameanza kazi. Akaanza kazi yake polepole, lakini saa unaona alikuwa visitor. Lakini watoto wa huyu buda, anko yake walikuwa buda, anko yake alikuwa mzee kidogo na watoto wake walikuwa kubwa kidogo. Walikujanga US mapema na wakapata pepa zao na walikuwa wamesettle kitambo.
So aliweza kumsettle down vizuri sana mpaka msichana down the line akamove, akapata apato yake. Basically alipata apato single room, ma one bedroom. Hizo ndio zilikuwa popular. Siku hizi watu wanapenda kushare ma rooms, wanachukua 2 3 bedroom wanashare. Juu one bedroom ni expensive sana siku hizi. Kitambo unapata one bedroom na $400-500. Can you believe that? $500 one bedroom. Unaishi peke yako vizuri sana bila kusumbuana na mtu. So, my friends, hivi ndio kukaenda. Akaanza life yake poa. Akaanza kusave save to dot wake. But remember, hiyo ni enzi yenye haungeweza kutuma Kenya do na hizi masendwave sana. So alikuwa anatumia tumia anko yake do, anko yake anamrushia kwa akaunti yake. Alikuwa na akaunti yake Kenya. So alikuwa anarusha kamia 300 akipata. Anko yake naye alikuwa mzuri, anamrushia do kwa akaunti. Mpaka anko yake alikuwa so proud, anasema, hawa watoto wangu wengine wamekatalia Amerika, hata hawafanyi kitu huku. Lakini akakuwa proud huyu msichana, at least anarusha rusha kitu kwa akaunti yake. Na huyu mzee, true to be, alikuwa tu mtu very sincere, alikuwa anarusha do. But msichana hangewahi prove, hangewahi prove, hangewahi prove. Anyway, akaendelea hivyo, ka life kanasukuma. Msichana akafikiria ingie shule. Hii story ya shule ikaanza kuleta ngori. Ndio hiyo time ungeweza kucheza cheza na pepa zako uingie kole huku US. Hiyo time unacheza 1 2 unaingia shule bila noma. But alikuwa muoga. Akasema acha aone kama atabahatika down the line, maybe anaweza pata pepa. Punde si punde, kukakaa kidogo, akapata mtu. Alipata kijana mmoja barubaru wa hapo hapo Central area, jamaa mzuri hivi mrefu, alikuwa friendly to people na alikuwa anaongea poa kidogo, akakuwa into a relationship. Down the line, juu jamaa alikuwa na maroommates, wakadecide, si jamaa amove kwa hii one bedroom na huyu mrembo wetu, na jamaa akamove. Jamaa, thank God, hakuwa amekaa US sana, but alikuwa ameingia na green card. Kijana akamwambia, hii citizen ninaifile very soon na tutajipanga hii citizenship wewe uipate. Anyway, walianza kuishi poa, kuishi poa, lakini tu for some reason watu wenye unaona mtu ni mzuri mkianza, mtu ni mzuri mkianza. Manzi, huyu mwanaume akaanza kuchange change kidogo kidogo, anaanza kumuuliza, we unanipenda kweli ama ni makaratasi? Msichana alipenda huyu jamaa for real, hakuwahi show mistrust yoyote. Kumbe jamaa nikaa kidogo alikuwa anaona nikaa anaweza pata a better option au huko nje. Msichana alianza kuwa heartbroken. Msichana akafaitia hii relationship, akaifaitia, akaifaitia. Eventually waking'ang'ana ng'ang'ana kufight tu wakuwa pamoja. I don't know, msichana alishika ball aje. Msichana alishika ball. Noma. Msichana kushika ball, jamaa alichizi. Akaanza kumwambia, we, hii ball toa. Hii ball toa, sikuwa ready. Angalia hata hujapata makaratasi. Nini nini nini. Do you know jamaa alikataa kumfailia paper? Juu dem alikataa kutoa ball. Tafash, noma, noma. Ilikuwa ni nguri. Dem akasema yeye atalea mtoto. Na jamaa akaondoka, akaachana na dem. My goodness. Dem alipata mtoto, but in the middle ya kupata mtoto kulikuwa na complication. Mtoto alikam, but after kaa 4 days mtoto ndio huyo amedie. Hii sijui inaitwa sudden death syndrome. Hiyo ndio kitu nimelearn. Kuna kitu inaitwa sudden death syndrome. Mtoto tu anadie suddenly juu ya complications, juu ya reasons hapa na pale. Akiwa 2-3 days akadie. Alisikia yule mwanaume alirejoice sana. Imagine mtu anarejoice juu mtoto wake amekufa. Juu alikuwa anaogopa child support. Ah, msichana noma. Msichana noma. Hey. Msichana akaamua kimangoto atarudi shule. Alifight ka depression kidogo for about 3, 4, 5, 6 months. Akarudi back. Na usaidizi ya marafiki na makazinzo wake nini nini. Akarudi back. Akaamua wacha niende shule. Ha. Msichana akaingia ka community college, akaamua ni yeye na nursing. Hizo hizo enzi za, it was sasa early 2000s at this point, very early 2000s. Hizo 2001, 2, 3. Hey, msichana kuingia community college, ameanza shule. Unajua pale unajaza form zako na mpango. Haujazi venye inafaa. Unajaza na mpango. Hivyo ndio watu wengi walienda shule hivyo. Hizo enzi wenye walikuja kaa visitor. Siku hizi hauwezi tu kuja kaa visitor uingie shule. Kitakuramba. Utajipata kwa ngori mtu wangu. Ya lazima uende the right way, uchange hiyo visa yako ikue F1. Lakini hiyo time, unacheza kama wewe hapa 1 2 1 2. Siwezi sema saa hizi hapa ati mtu anadu nini, but kitambo kuna vitu ungecheza cheza hapa nazo na pale, then uingie shule. Na alianza first year akasukuma hizo ma prerequisites, but siku moja, one cold morning, na kagari kake ameelekea shule ya mapema, na kachai kake na kalunch amepack, na backpack yake ameweka vitabu, anaenda class. Kufika shule akaingia classroom. Katikati ya class, hey, very rare thing happened. A very rare thing happened. Hiyo time hakukuwa na ICE. Kulikuwa tu na, ilikuwa INS, immigration, INS, kitu kaa hiyo. Ilikuwa tu INS. Somehow, a very rare occasion happened. Haiko ina happen, hii kitu haiko ina happen. Very rare. INS wali raid hiyo shule. Reason, kulikuwa na too many illegals na walikuwa wamecommit too many crime na walikuwa wanaenda hizo shule. Huyu msichana alipatikana as collateral. Msichana si yeye alikuwa anatafutwa. Kuna maboys walikuwa wanatafutwa na walikuwa wanaenda hiyo shule. Ama boys walikuwa na michoro ingine mbovu mbovu sana. Michoro ingine mbovu mbovu, sitasema ni gani. Ai, ai, ai. Walikuwa rounded up, class zikaingiwa na immigration security. Akakuwa mmoja wale alishikwa. Walibebwa, kubebwa. Ai, ai, ai. Anapatikana first of all, ana do job illegally. Secondly, shule, unajua niyo mikakati, ameingia illegally. Ah, ngori watu wangu, ngori. Msichana alikaa kwa detention ya INS for about 6 months. Watu walijaribu kuchanga nini, bond ilikataliwa juu alikuwa amechanganywa na criminals. Ah, Makuzo akang'ang'ana wapi? Makuzo haku give up on him. Walikuwa napendana na Makuzo. Hii story haikuwa ati Makuzo hawajapendana ama wamekosana huku, ka stories za kawaida huku, marelative huku wanakosana na marelative wenzao, haikuwa hivyo. Ah, walikuwa napendana, walikuwa na meet, marelative ndio walimsaidia kuingia hata shule, wakamsaidia kusettle down after kulose mtoto wake. My friend, 6 months zilipita, huyu msichana akasema no, mi narudi home. Narudi home. Msichana akasign sign mapepa pepa hapo, alirudishwa home. Alideportiwa. Almost 3-4 years after ameingia US. Hey, pale home alifika, anko yake ndiye alimchukua kwenye alimchukua, akaenda akakaa kwa anko yake pale Nairobi, akaanza kuongea na Makuzo.
And then akaulizwa na uncle, ni aje, unataka aje nikutafutie job hapa na hii nini? It was sad. Uncle yake actually nikaa alikuwa analia venye aliona huyu msichana, alikuwa analia, naona niece wake ameenda through so much, ana lose madhe akiwa mdogo. Bana wana struggle na baba yao, ana struggle tu, saa zingine anafukuzwa shule. Uncle yake by the way ndiye alikuwa anasaidia saidia kulipa school fees. Noma bana, noma. So huyu uncle manze alikuwa tu machozi saa zingine akiangalia huyu, saa hii anamuita my daughter but ni niece wake. It was sad. Msichana akasema mimi, mi am tired, nataka kwenda kwetu Ocha. Ni Ocha pia nko ako na nyumba huko, but msichana alisema mi nataka kwenda Ocha kwa nyumba ya baba yangu. Uncle yake akamwambia hivyo ndio unataka for real? Akamwambia hivyo ndio nataka. Okay. Uncle yake the next day akampeka envelope, akamwambia hey, hizi pesa zimetumwa na cousin zako kutoka US, walikuwa bado wanachanga wajaribu kukutoa, walikuwa kichanga ndio hata ukitoka usettle back. Ido ni yako, ni close to 500,000 shillings, and we are talking about 2004, 2005. 500,000 shillings haikuwa mbaya. So watu hapa walikuwa wamemchangia changia ikafika hiyo 3 4,000, 4,000 hivi, 5,000. Yeah. Hiyo time a dollar ilikuwa 98 shillings. So around half a million ilikuwa ka 5,000, 5,000 na something. Shilingi ilikuwa very strong. Haya. Alifurahi sana. Half a million. Eish. Ndio, US alikuwa anashika hiyo do. Juu alikuwa msichana responsible, but aliona guy. Alithank uncle yake, akamhug. Na uncle yake akampeleka stage na akamwambia, hey, I'll see you maybe in about 2-3 months. Ninakaa Mocha. So wenda Ocha. Ndio kiza nyumba, of course. Uncle yako mwingine, enda umuombe kiza nyumba ya kwangu in case utake kukaa kwangu. Juu kwenyu sasa kumejaa nyasi nje, hata sijui utaingia kwa hiyo nyumba aje. Iko na overgrowth. Nyumba iko pa, nyumba iko, but shamba imekuwa karibu msitu. Msichana alienda na akaenda akachukua keys za kwake na akachukua keys za uncle yake na akaenda alifika tu mchana mchana, kakuta manze, nyasi imemea, miti imemea more than usual. Nyumba yao bado iko intact. Ni kanyumba ka 2 bedroom hivi, kamejengwa vi simple box tu, na hii box tu iko na ka 2 bedroom hivi na ka living room simple. Kitchen ilikuwa ni ka extension kalijengwa later side ya nje, lakini unaweza access hiyo kitchen ukiwa ndani ya nyumba. Kalikuwa kanyumba decent. So lakini kidogo mabati imerust rust, nini unaona hapa kumekaa bila kukuja mtu. But msichana alienda akakuta bed yake iko dusty, akaiclear clear hivi kidogo, kuiclear, akaenda ma kitchen kuangalia nini, akakuta yani vitu venye tu aliacha kuko the same, hakuna mtu aliwahi ingia kwa hiyo nyumba. Venye aliacha ame clean up, amepanga vitu, kaingia kwa bedroom ya budake, akaenda akasmell room yake, akalialia hapo kidogo kusikia smell, kunukiwa na smell ya manguo za budake. Bado smell ilikuwa tu ya budake. Alikuwa amezikwa tu hapo juu ni ocha, alikuwa tu amezikwa hapo nje. And it was a sad moment kufika na kuconnect back. Kinda sad at some point, alismile kidogo just remembering the life. Yeah, uncle yake pia akatokelezea akamwambia, we kesho nitakusaidia kuanza kufyeka hapa. Na uncle yake kweli, hii family walikuwa wanapendana na walikuwa wamependa huyu msichana juu pia alikuwa amekapitia na Babake alikuwa mtu mzuri. They were good brothers. Fieka pale nini kila kitu asubuhi, the next day by evening nyumba ilikuwa inakaa inaenda kuwa clear. Msichana aliclean nyumba yake na aka settle down. Anko yake akaketi chini na yeye, wakaenda kwa anko yake wakapika kachai. Kauliza anko yake anamwambia, hey, niki urenda gwika nini utafanya hapa sasa? Umekataa kukaa Nairobi, what's your plan? Hey, msichana akasema, anko, mimi nataka kuwa kaa wewe. Nataka kufanya farming. Hey, anko akamwambia, farming? Kasichana kadogo kama wewe. All your peers, kila mtu amehepa hapa ocha. Wewe umeamua ufanye farming. Msichana akasema, I'm so sure I want you to help me do farming. Anko yake nani? Hata akamuuliza, uko na kakapital ka farming? Ninayo. Sijui nina how much, nina half a million hapa. Na pia I'm sure nina doko account nilikuwa natumia anko, nitaangalia leo ama kesho. Anko yake akamwambia, okay, kesho kuja. I'll think about all these things, nione tutasaidiana aje uanze farming. Next day msichana akaenda kamit na anko yake tena, hakuwa anaishi mbali. It's a nice place, nice area, kila mtu ana shamba yake kubwa. Huyo anko yake alikuwa na karibu eka 5, na shamba ya huyo msichana ilikuwa eka kaa 2 hivi. Sijui division ilikuwa aje, lakini wao walikuwa na ndogo kidogo. Huyo anko yake ako Nairobi alikuwa na eka zingine kaa 5. So walikuwa na farm kubwa hiyo area, Kikuyu area. Ikiwa farm kubwa, flatland mzuri, good loam soil, na ilikuwa fertile, wanaweza panda mahindi, kila kitu. But msichana alisema yeye anataka kuweka ng'ombe, lakini atapanda chakula, lakini mostly yake na ya kuuza tu locally, but alikuwa anataka biashara ya ng'ombe. Next day walimeet, wakaongea, wakaongea. Anko ndio alikuja kwa nyumba ya msichana. Msichana hakusikia anko hata akinoka, alisikia tu ng'ombe tukilia nguu. Kai, anko amekuja na ng'ombe mbili. Ng'ombe mbili. Moja ni kubwa kidogo but si kubwa sana, ni ndama lakini inaenda kuwa adult. Na ng'ombe ingine ndogo. Aliletewa ng'ombe mbili akapewa for free na anko yake. Kaambiwa anza na hizi. Msichana na yeye alifurahi, machozi, hakuamini. Guy, kwa comments kama uko na relatives kama hao, wekeni kwa comments na mua big up, mention their names, say uncle, auntie, you've been there for me and my family, thank you. Na muambie wa follow hii channel. Waambieni big up, waambieni you're the type of people Mr. Samu is talking about in this story. Unapata help from your family members na unakuta hauko in conflict hata na mmoja. Badala ya kujaribu kukukula, badala ya shamba angenyang'anywa kitambo, lakini hakunyang'anywa, shamba ilibaki hapo. Na ni dem. Hiyo shamba iliachwa intact, haikuwa iguzwa. Dem ndio alikuwa decide venye atadu nayo. My God, ni family gani hizi? Family gani hizi? My goodness. Ka uko na family kama hiyo, wa big up kwa comment. Hey, big up to your family kama iko hivyo. Aliletewa ng'ombe mbili, msichana hata hakuamini. Although aliamini pia, anajua familia yake ni poa. So huyu msichana alizaliwa na misfortunes nyingi. Mama kukufa nini, amedeportiwa, amepata the wrong boyfriend, mtoto wake amekufa. Noma. Budake akakufa. Lakini gift moja ni kama alipewa ni a good wealthy family. Haikuwa uadosi sana, but walikuwa na hiyo shamba. Walikuwa na shamba. Makuzo US walikuwa wazuri. Walituma do. Msichana alifurahi aje. Akaambiwa na anko yake, hey, mfanyikazi wangu mmoja from tomorrow ataanza kukusaidia.
Ile nyumba mlikuwa na ng'ombe moja kitambo, ndio hizi ng'ombe zitakuwa, but from tomorrow pesa enda kwa bank uone una ngapi, na hii pesa uko nayo itatosha kujenga nyumba ya hizi ng'ombe na ibaki, na uanze kupanda nyasi, uanze kufanya hivi. I'll give you instructions, wafanyikazi watakusaidia, usiseme hujasaidiwa. Na ni true to be, wafanyikazi walipewa orders, wakaambiwa hiyo nyumba ya huyo msichana na hizo ng'ombe zikikufa kazi yao itaisha. Wafanyikazi walikuwa na make sure hizo ng'ombe, hata kama msichana alikuwa anang'ang'ana na ng'ombe, anang'ang'ana, anajifunza, alikuwa amelearn kidogo akiwa mdogo, but vitu mob alilearn through anko yake na wafanyikazi wa anko yake. Anko yake alikuwa anafanya farming moto, alikuwa na ng'ombe karibu 30. Maziwa alikuwa na uza every morning, gallons and gallons of milk. Na dota sasa niece wake ndio huyo anajaribu kumjoin. Niece wake eventually akaanza kupanda pia mahindi, akaanza kupanda nini, alikuja US akadiscover ma technology fulani za kugrow nyasi vizuri, kutengeneza hay vizuri, kufanya fanya hivi, na akasaidia anko yake na new methods alizionaga huku US. Hey, walikuwa na thrive. Msichana ndio a few days later akaenda kwa account yake kucheki, alikuwa na, unakumbuka alikuwa na tumatuma tudo hapa pale hapa pale, anajitumia, anatumia anko yake, anko yake anamrushia kwa account, but hakuwa akihesabu hizi do, hakuwa hata akijali. Alienda kwa account, msichana alijipata ako na over 2 million shillings. Hata yeye mwenyewe alijishtua, aliambiwa, alipewa tu receipt hivi, ako na over 2 million shillings alikuwa anajitumia. Na ndio mi huambia watu wangu huku America, whether you are citizen, green card visitor, whether you are nini, whether you are a soldier na unashikwa na America vizuri sana, kawe ni soldier maybe unaona we ni American na umeshikwa vizuri na America, no, weka kitu yako pale Kenya, aujuangi kesho itakuwaje. Hii America hata ukue sijui citizen wa kuzaliwa, I am a born again citizen, ukaadaptiwa na wazungu na ukakuwa soja na ukakuwa citizen through multiple ways, na ukaolewa na Native American wa huku hajaitoka, na ukakuwa citizen wa citizens wa citizens, karibu uanze kugeuka rangi. My friend, home is home. Jenga kwa nyumba kwanza. Ukifikisha ka 40, make sure home jijenge ka nyumba. Mwanaume ukifikisha 40, home jijengee ka nyumba na kashamba kako ukuwe nako, na kuwa ukirusha ka kitu kwa account kidogo. Yeah. Ndio nina investment home personally, but ninajijengea kanyumba kangu sasa, na nina make sure nikienda home sitakufa njaa, nitakuwa na shamba mahali nalima na ninaweza nunua ng'ombe na immediately na niweze ku struggle along na watu wengine. Hata ukuwe nani America, make sure umejipanga home kidogo and never forget your home. Huyu msichana hakuwahi sahau home. Hii 2 million took her a long way. Alianza hiyo time masacos zilikuwa zimeanza kuingia, alirusha kakitu kwa sacco, wacha pesa zianze kumultiply. Akarusha kitu kwa farming yake, ingine akaiweka as liquid money. Msichana alikuwa anajipanga. My friends, at one point anko yake alikuwa msick, alikuwa na need do mob sana huyo farmer. Do you know watu walijaribu kumchangia milioni kaa 5, ilikuwa ngumu kuichanga. Huyu msichana aliona hawa watu wanashindwa na kuchanga 500. Famili yake hata US waligundua huyu msichana ametengeneza do. Siku ile alitoa milioni 2. Pa! Kasema ni balance ya milioni 2 imebaki anko, deni yake ya hospitali ndio hiyo milioni 2 pa. Na mnasema wheelchair. Wheelchair ilitumwa US ikakuja, Na mnasema therapy. Therapy alipelekwa Murang'a pale. Pap! Anko yake alirudi farming. Within 6 months, anko yake amerudi kuendelea na farming. Na ako hizo high 60s. Msichana as we speak, kama si billionaire, ako hizo vicinity. Mukicalculate vizuri sana, mutamlocate pale Central Province. Just think of one of the most successful ladies, women now, ako in her early 50s. One of the most successful woman who does cow farming and has a bigger farm. Shamba yake alienda kuchukua ya anko yake huyu wa Nairobi. Sasa ni eka 7. Anko yake ya Nairobi alimpee, si yake, but no one is in that farm. Ni kaa yake. Who cares? Siku ile anko yake atarudi, maybe ataclaim a small portion. Watoto wake wako America, walikatalia huku. So shamba iko, anko zake wako wanaishi vizuri sana, makazini wake huko wanaishi vizuri today. Msichana amejaribu kuambiwa aingie politics, akasema politics sio yake, she wants just a nice clean life. Hajaipata mtoto tena na hajaipata hazi. Amekuwa maybe na kamtu, maybe of course, but hajawahi pata mtoto tena. I guess ile situation ilimtraumatize, but she's very happy. The lady, I think, is a billionaire. In liquid money, multi, multi millionaire. Lakini ukihesabu assets, juu huyu lady ako na hundreds of cows, amefungua branch sijui wapi, ako na huku, ako na huku, mang'ombe zingine sijui wapi. Hey! Huyu madhe ana deal na presidents. Ukiperuse picha za Kenyatta pale online, utamuona mahali wakibrush shoulders. But msichana alikataa politics. Na hii ni story ya msichana alianza from nothing, from dust to dreams. Kama story yangu, mnaona tisho yangu, dust to dreams, watu wangu. Yeah, story ya huyo msichana, same thing, dust to dreams. Manze, to destiny yangu ni dust. Oh, yangu ni dust to dreams, yes. Book yangu ndio Dust to Destiny, mnaweza ibuy hapo Amazon. Yes. Huyu msichana alianza from nothing and lost everything. And thank God for the family. Manze, God alimbless na good family. Sijui angefanya aje bila family yake. Maybe still angestruggle, angerudi Kenya, angeng'ang'ana. Juu msichana alikuwa anajisevia tu do. But bila family, unaona ni anko yake alikuwa anamwekea do. Anatuma pesa na Western Union. Anawekewa. Western Union anawekewa. Who does that? Unatumia mtu cash, ana withdraw cash. Anaenda physically kwa banki yako kudeposit. Anyway, watu wangu, this is Mr. Sam, the Creative. Leo kama umekuwa discouraged anywhere, umekuwa down, unaona kama unaweza give up, man, things can turn around. Good things can come around. I wish you serendipity. Wenye hamjui the word serendipity inamaanisha aje, endeni mtafute meaning ya hiyo word. Watu wangu, have a wonderful day. This is Mr. Sam the Creative with Bananaland Media and Good People Society. Na nimetoka. Shukran.